Kenya inategemea uhusiano thabiti na ushirikiano wa kimkakati baina yake na Ujerumani ili kuimarisha ushirikiano katika nyanja zenye umuhimu wa kitaifa. Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi leo aliandaa mazungumzo ya kina yanayonuiwa kunufaisha pande mbili na waziri wa masuala ya kigeni wa Ujerumani Daktari Johann Wadephul ambaye yuko humu nchini kwa ziara rasmi ya siku mbili. Mazungumzo hayo yalilenga kuimarisha ushirikiano katika sekta muhimu zikiwemo uhamiaji, mabadiliko ya tabianchi na kawi safi pamoja na ushirikiano katika sekta mbalimbali. Viongozi hao wawili wakati huo huo waliangazia amani ya kikanda na changamoto ya kiusalama katika mataifa ya Sudan, Sudan Kusini, Somalia na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wakithibitisha kuunga mkono juhudi za amani zinazoongozwa na vikosi vya Afrika.
Presently, over 120 German companies operate in Kenya. Furthermore, in 2024, we executed the comprehensive migration and mobility partnership between our two countries, and this seeks to improve skills development and facilitate structured labor mobility.
Musiala and I agreed on deepening our political dialogue on key questions of regional and international stability. Kenya plays a key mediator role in the region and shoulders significant responsibility for peace and security in Somalia and in Haiti. We also spoke about how to unlock unused potential in our trade and investment relations. This is particularly true in the field of renewables, green hydrogen, infrastructure, and agriculture.